Faida ya kukumbuka siku za kwanza. Watu wengi tumepita mahali tumemzoea Bwana, tumefika mahali tumedhani Mungu ni wa fashion. Mungu sio wa fashion. Mungu sio wa fashion ya nywele, sio wa fashion wa mavazi, suti kama niliovaa. Mungu habadiliki. Mungu anabaki kuwa Mungu. Paulo anawaambia kumbukeni siku zenu za kwanza. Anasema mlipokwisha kuwekwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa. Hao watu walikuwa na mashindano makubwa. Vita vilipita, misukosuko ilipita, lakini walivumilia, lakini hawakumwacha Bwana, na misukosuko iliwaimarisha ndani ya Bwana. Mungu anapokuona unapita kwenye hali fulani hapa, anataka hiyo misukosuko au maadui, hivyo vita vinavyoinuka vikuimarishe katika kumwendea Jehova, vikuimarishe katika kumsubiri Bwana, vikuimarishe katika kutaka kwenda kupata unyakuo au ufufuo sawa sawa na neno la Bwana. Misukosuko isikustopishe, isikurudishe nyuma katika wewe kuishi na Mungu wako. Acha misukosuko ije, acha vita vije, acha watu wasimame kama minara ya Voda, kama minara ya Tigo, kama minara ya Airtel. Lakini yuko Jehova anayesema nitafinyanga finyanga, nitafinyanga finyanga hii dunia kama karatasi, akiwepo na huyo anayekuzuia. Watafinyangwa wasio haki. We kwa nini uwe na hofu? Eti kwa sababu mwaka jana ulikuwa mwaka wa misukosuko, umeingia mwaka huu ramani hazieleweki. Hutakiwi kuwa na hofu. Kumbuka wapi neema ilikutunza kule mwanzo. Kumbuka ulipotoka na Bwana kule mwanzo. Kumbuka mahali ambapo Bwana alikuokota. Wakati fulani, wakati ndio naanza wokovu, nilikuwa naweza kunywa maji ya kila kitu. Yaani sio haya tu, umeona haya? Nilikuwa nakunywa maji hata ya mto na nina Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimechoka, sina hela, nina maombi tu. Nina nini? Mtaji wangu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisurvive. Bwana alinitunza na maji ya mto, Bwana akanitunza. Kuna watu Bwana amewatunza kwenye matumbo mama yake. Pamoja na mama yake alikuwa anakunywa mbege, kimpumu, alikuwa anakunywa pombe chafu chafu, lakini leo ana PhD na yuko mlima wa moto. Leo ana gari na yuko mlima wa moto. Lakini alikuwa analishwa na kinywa cha mwanamke ambaye hapigi mswaki. Mama yako anakulisha, neema ikakutunza hivyo hivyo. Kama Bwana alikutunza, hata leo atakutunza, hata leo atakuimarisha, hata leo atakuinua. Hata sasa yuko yule Mungu wa wakati wa mama yako, yuko anaishi. Nasema anaishi. Sisemi usinywe haya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maarifa yanavyoongezeka na ndivyo vitu vinagunduliwa, si ndio jamani? Sisemi usinywe, lakini nasema hivi, ile neema ya kwanza bado ipo hata leo. Usije ukamchakachua Mungu unapopita kwenye magumu. Mungu bado yupo hata sasa. Mungu bado anakutazama hata sasa. Mungu yuko tayari kukuponya hata sasa. Mungu yuko tayari kukuinua hata sasa. Mungu yuko tayari kukubariki hata sasa. Nasema hicho unachokutana nacho ni kiini macho tu, lakini Bwana lazima akuponye. Bwana lazima akuinue. Bwana lazima akutetee. Bwana lazima akukutanishe na wakubwa. Bwana lazima akubariki. Bwana lazima akuinue. Pigie, pigie, pigie Yesu makofi ya shangwe.